Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba mama, ujambo?
Sijambo.
Sura sio ngeni sana. Hebu niambie wewe ni nani?
Mimi Sasha.
Sasha gani?
Samani mama yangu. Wewe mamake na Sophie?
Hapana, mimi ndio Sophie mwenyewe.
Wewe ni Sophie mwenyewe? Ni Sophie mamake Mecha?
Ndio mimi.
Nimekuacha jana tu, leo mbona umezeeka?
Mbona sikuelewi? Tumeachana jana kivipi labda?
Mimi ni Sasha mpangaji wako.
Karibu.
Asante.
Mbona saa hizi ulikuwa wapi?
Mbona sisi ndo kwanza tunafika muda huu?
Mbona kuna mwenzenu kaja mapema sana, alafu eti wewe ndio unakuja saa hizi?
Ni nani amefika muda huu na ukamuona? Wakati ninaofanya nao kazi, hakuna hata mmoja anayepajua hapa zaidi ya mchumba wangu G-Max. Na ndio amenishusha muda si mrefu.
Kuna mwenzenu kaja hapa mapema sana. Amedai kuwa mlikuwa naye sehemu moja. Sasa iweje wewe useme hakuna mtu anayepajua hapa? Sasa yule kapajuaje na amefikaje hapa?
Hata mimi sielewi. Ni nani huyo?
Tuachane na hayo. Alipokuja hapa aliacha namba za simu. Subiri nikuletee. Amesema kwa msisitizo, usilale bila kumpigia simu siku ya leo.
Wewe utakuwa ni mzimu. Lazima utakuwa ni mzimu. Si ulipotea miaka mingi sana wewe?
Hapana mama, mimi sijapotea. Mbona tuliachana jana usiku tu?
Jana usiku?
Ndiyo usiku.
Sasha alipotea karibia miaka 20 iliyopita. Iweje unaniambia ni jana usiku?
Ni kitu gani hichi kilichotokea katika maisha yangu? Mbona mimi sielewi? Alafu jana umenipatia namba ukiwa kijana. Mbona leo umezeeka? Umenipatia namba yule kaka afu leo unaniambia tena miaka 20 iliyopita.
Wewe ni Sasha aliyekuwa mpangaji wangu au mtoto wa Sasha?
Mama Mecha, ni mimi haswa niliondoka jana baada ya kunipatia namba yule baba aliyechukua jaketi langu lenye vitu muhimu vya ofisini.
Haiwezekani, ingawa unachokisema kina ukweli. Labda uniambie wewe ni mtoto wa Sasha, ila sio Sasha yule mwandishi niliyekuwa namjua mie.
Mama, kwa nini hutaki kuniamini?
Kwa sababu mambo hayo unayonielezea hayakuwa jana usiku, ni miaka 20 iliyopita.
Mama Mecha, kwanza naomba uwe na utayari wa kunisikiliza. Kuna mambo yasiyo kawaida yametokea katika maisha yangu. Naomba unisikilize nitakachokueleza.
Hebu tuende taratibu kwanza we mwana. Hebu niambie ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Na kwa nini umri wako unaonekana uko vile vile? Maana ulipotea miaka mingi. Maana kama ungekuwa ni Sasha yule ninayemjua mimi, sasa hivi ungekuwa ni mama wa miaka 50. Lakini Sasha wewe unaonekana mbichi kabisa. Binti.
Mama, ni story ndefu. Naomba unipe muda nipumzike. Utanielewa tu. Nitakueleza kila kitu.